Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kitu chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia mzatano notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kumake mijadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, kumjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO wa Wasafi. Hii ni kutokana na Diamond siku ya jana bwana kuzungumza kusema kwamba mama yake na Diamond, kwa maana kwamba Bi Sandra aka Mama Dangote ahusiki juu ya ugomvi wa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba tunaamini kwamba hivi sasa Zuchu na bwana mkubwa Diamond wawili hawa bana wameseparate, kwa maana kwamba Zuchu hivi sasa anafanya maisha yake na bwana mkubwa Diamond naye pia anafanya maisha yake. Hii ni kutokana na Diamond Platnumz kuhusishwa katika zima la kumpandisha mwanadada anajulikana kwa jina la Sara jukwani na kumsifia kuonekana kwamba ndio mwanamke pekee ambaye anampenda kuliko wanawake wote ambao alishawahi kuwa nao, na ndio huyu ambaye alimfanya Diamond Platnumz ajulikane kwa mitandao ya kijamii na kujikita vizuri kwenye swala zima la muziki, kwa maana kwamba hii industry ya muziki ilimpokea vizuri bwana mkubwa Diamond. Hii ni kutokana na kuteswa na kimapenzi kutoka kwa mwanadada Sara ambaye aliwahi kuishi naye miaka kadhaa iliyopita na kutengeneza mazingira ya Diamond Platnumz bana kujulikana. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, ikaonekana kwamba Zuchu alimind kuonekana Diamond Platnumz kutengeneza mazingira kama hayo, na wengi wakasadiki juu ya haya ambayo yanaendelea kutoka jamii, kuonekana kwamba Diamond Platnumz bana kweli amekuwa ni mtu ambaye akifosiwa tu kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na Zuchu kutengeneza mazingira ya kumng'ang'ania bwana mkubwa Diamond, lakini ukweli ni kwamba Diamond hampendi mwanadada Zuchu. Lakini mashabiki wengine walizungumza kusema kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, yeye ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Diamond Platnumz kumpandisha mwanadada Sara, kwa maana kwamba alitengeneza mazingira ya kuliandaa hili swala ili Diamond Platnumz aweze kumpandisha mwanadada Sara, aweze kumuondoa mwanadada Zuchu nyumbani kwa bwana mkubwa Diamond. Na ndio maana hata ule usiku wa ile show bwana mwanadada Zuchu hakuwepo jukwaani na kusema kwamba alishaustukia huu mchezo mapema. Ikaonekana kwamba endapo kama angekuwepo ile siku basi angedhalilika vibaya sana, kwa kwamba Diamond amekuwa kila siku akimuita mwanadada Zuchu waweze kutengeneza hizi ruma zao za kwamba wanatoka kimahusiano wanapokuwa hapo jukwani na kuanza kuimba kwa pamoja, akionekana kwamba wapo kwenye mahaba, mara wakikumbatiana, kupigana mabusu. Sasa usiku ule bwana Diamond alifanya tofauti kidogo kwa kumpandisha mwanadada Sara na kumwacha mwanadada Zuchu ambaye aligoma kwenda kwenye hiyo show bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa lina trend baada ya mashabiki kutengeneza mazingira ya kumsadikisha pia mama mzazi wa Diamond ndio chanzo pia ambacho kimepelekea kusababisha mwanadada Zuchu kuondoka. Ukiachana na yeye kutengeneza kuunda hii mipango ya mwanadada Sara kuwepo ili kumfukuzisha mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond, ilionekana kwamba mama mzazi wa Diamond bwana naye pia ni mmoja wa watu ambao walikuwa wakitengeneza mazingira ya kutotaka kumuona mwanadada Zuchu akiwa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba ilionekana kwamba Zuchu aendana na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond inatakiwa kuwa na wanawake ambao anaendana nao kimuonekano, lakini vile vile wanawake wawe na pesa, kwa maana kwamba mama mzazi wa Diamond amekuwa akipenda sana Diamond Platnumz kutoka na kuwa na mahusiano na wanawake ambao wenye pesa, ikiwa mwanadada The Boss Lady. Tuliona kwamba mama mzazi wa Diamond ni miongoni mwa wanawake ambao alikuwa nao Diamond ambao alikuwa akiwapenda sana. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mama mzazi wa Diamond anapenda kuona mwanae akitoka na wanawake wenye muonekano, lakini vile vile wanawake wenye pesa bwana. Ndio maana hata mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa akitumia nguvu sana kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, na ndio maana akaona kwamba ni bora achane na bwana mkubwa Diamond na kuanza kumshangaa mwanadada Zuchu kujing'ang'aniza kwa bwana mkubwa Diamond ambaye anajijua kwamba yeye ni maskini na mama yake na Diamond amekuwa akimtaka mwanae ili atoke kimahusiano na wanawake wenye pesa, lakini vile vile wenye muonekano bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kina trend sana kwa hiyo ya game. Sasa siku ya jana tuliona Diamond bwana alitengeneza mazingira ya kumtetea mama yake juu ya haya ambayo anaendelea kusema kwamba mama yake hahusiki juu ya ugomvi wao. Yeye na Zuchu amekuwa akigombana kwa muda mrefu sana, na mashabiki zao walikuwa wanaona mara wanagombana mara wanarudiana. Kwa hiyo Diamond alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story na kusema kwamba mama yake hahusiki kwa lolote juu ya ugomvi wa Diamond Platnumz bana na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya Diamond Platnumz kumtetea mama yake, tunaona siku ya leo bwana mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, anamjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba Diamond kama vile anamtetea mama yake, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba ni kweli mama yake pia ni mmoja wa watu ambao wametengeneza mazingira ya mwanadada Zuchu kuamua kuondoka bwana mkubwa Diamond, kwa sababu amekuwa akimzungumza kila siku mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Zuchu ya kwamba ni mchawi, lakini vile vile Zuchu hana pesa, lakini vile vile Zuchu sio mwanamke sahihi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond hawaendani. Kwa hiyo kwa haya ambayo ameyazungumza Diamond, kiukweli hata mimi ameniuma sana. Amekuwa akimtetea mama yake hali ya kuwa anafahamu ya kwamba pia mama yake anahusika kwa namna moja nyingine juu ya haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kwa kauli ambayo amezungumza Diamond, hata mimi inanifanya sasa nianze kuamini yale maneno ambayo yanazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond bana na mama yake wameshirikiana kutengeneza mazingira ya kumpandisha huyo mwanadada Sara ili waweze kumuumiza mwanangu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Ni kweli nimeyapokea vizuri juu ya haya na mwanangu kweli amekuwa ni mtu ambaye kama vile akimng'ang'ania Diamond, lakini kweli ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa namsihi sana mwanangu ya kwamba aende pale Wasafi kwenda kufanya kazi na wala si masuala ya mahusiano, lakini swala la mapenzi bwana ni swala ambalo lina rise sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa haya ambayo ameyafanya mwanangu mimi siwezi kumlaumu, lakini nailaumu hiyo familia Diamond na yeye mwenyewe Diamond, kwa sababu wamekuwa wakimtumia sana mwanangu mzalisho kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile akimng'ang'ania yeye Diamond, kwa maana kwamba Diamond, amini mwanadada Zuchu kama vile amekosa wanaume kuwa nao, wakati hakuwa anafahamu ya kwamba Zuchu ni superstar, anaweza kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye anamtaka na akamwacha bwana mkubwa Diamond na kuendelea na maisha yake, kwa maana kwamba Diamond asione ya kwamba labda ameweza kumudu sana mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba kwa kila kitu kwa upande wake, na atambue ya kwamba Zuchu ana uwezo wa kuanzisha record label yake kama alivyofanya mwanadada Nandy na akapata wasanii na akaendeleza maisha yake, licha kuwa hatakuwa na jina hilo ambalo yeye Diamond bana alikuwa akimpatia mwanadada huyu, hali ya kuwa atakuwa tu na jina lake la kawaida na atakuwa anajipatia ili mradi tu pesa zake ambazo anaweza kuendesha maisha yake, kula, kuvaa mpaka pale ambapo muda wake wa kuishi duniani utakapokuwa umekwisha. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaendelea kiukweli hata mimi yameniumiza sana sana sana, na jana nimeona anatuma message ya kusema anataka Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Zuchu amsamee Diamond kwa haya ambayo yanaendelea. Kiukweli mimi si shauri Zuchu amsamee Diamond. Mimi ninachoshauri ni kwamba Zuchu aishi maisha yake hivi sasa, kwa maana kwamba endapo kama Zuchu atarudi kwa Diamond mama yake Diamond bado ataendelea kutengeneza mazingira ya kumchukia Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu sio sehemu sahihi ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba sisi ni maskini hatuna pesa, lakini vile vile Zuchu hana muonekano wa kuwa na Diamond. Sasa mama yake na Diamond amtafutie mwanae mwanamke ambaye atakayeendana naye hivi sasa. Mimi sitopenda kuona mwanangu akarudi tena kwenye mikono ya Diamond. Hiyo hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa juu haya ambayo anaendelea kumdau jamii kuonekana kwamba Diamond Platnumz bana amekuwa akitumika sana kumdhalilisha mwanae na kusema kwamba Diamond siku ya jana kutengeneza mazingira ya kumtetea mama yake juu ya ugomvi wao, kwa maana kwamba imeonekana kwamba kama vile mama yake hahusiki, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba mama yake naye pia ni mmoja wa watu na ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kutaka kumwachanisha Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba wamekuwa hawaendani bwana, kitu ambacho kina trend na kumeka mjadala mingi sana kwa hiyo jamii baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa nguli ya muziki ameendelea taarabu kwa visiwani Zanzibar bana kumjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na Diamond kumtetea mama yake ya kwamba hahusiki juu ya ugomvi wao, kwa maana kwamba wao wana ugomvi wao binafsi bwana, kitu ambacho kina make mjadala mingi sana kwa hiyo kijamii. Unaweza kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu kwa hisia, unaweza kwamba ni kweli au anatengeneza mazingira tu ya kumtengenezea mazingira Diamond ili aonekane kwamba ni mbaya pamoja na mamake, ya kwa maana kwamba Zuchu na Diamond wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kujitafutia trending, kwa maana kwamba hili beef amelitengeneza ili Diamond Platnumz aweze kuachia ngoma yake inajulikana kwa jina la Komasava ambayo ina trend hivi sasa kwa hiyo kijamii. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy. Mwana fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa nyingine kazi kwa na trend hapo Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kubonyeza kwa subscribe, pia kwa notification kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.